Kwa msanii mchanga sasa, angetamani kujua, hata mimi pia ningetamani kujua ili niwe balozi wa huko nikikutana na wasanii, mchakato wa kujisajili kwenye taasisi ukoje?
Kwa sisi BRELA huduma zetu zote sasa hivi zinapatikana kwa njia ya mtandao. Ukiingia kwenye search engine yoyote ukiandika ORS au Online Registration System itakuletea, kwa sababu itakuletea tunaita nini, kiunganishi ambacho kitakupeleka kwenye mfumo wetu.
Mm. Mm.
Baada ya pale utatakiwa kujisajili wewe binafsi kwanza, kufungua ile tunaita user account, kwa maana ya kwamba ili uweze kupata huduma zetu sasa ambazo zote nimezitaja hapo awali wakati tunaanza kipindi.
Mhm. Mm. Ndio.
Kwa maana ya kwamba utatakiwa kujisajili wewe, na ili uweze kujisajili lazima uwe na vitu vifuatavyo: uwe na namba ya simu, uwe na anwani ya barua pepe, uwe na namba yako ya utambulisho wa taifa, namba ya NIDA ile.
Mm. NIDA. Mm.
Ukishakuwa na hivi vitu vitatu, unaweza kufungua user account kwenye mfumo wetu.
Mm.
Ukishafungua user account kwenye mfumo, basi unaweza kuzipata huduma hizo nyingine zote nilizozitaja. Kwa maana kwamba kama unataka kusajili alama ya biashara, utasajili.
Okay. Mm.
Kama unataka kusajili kampuni, utasajili. Unataka kusajili jina la biashara, utasajili. Huduma zote unazipata kupitia huo mfumo.
Okay.
Na kujisajili kwenye mfumo huwa ni bure.
Hiyo inakuwa
Ila tu huduma hakuna malipo kujisajili kwenye mfumo, ila sasa zile huduma zinazotolewa, kwa mfano kama unataka kusajili alama ya biashara ndio kuna ada yake pale.
hakuna malipo yoyote. Mm. Mm.
Kama unataka kusajili kampuni kuna ada yake pale.
Kuna ada. Okay. Ya, na usajili unakuwa ni online pekee au unaweza ukaenda straight ofisini na ukafanya kila kitu?
Kama unashindwa kutumia mifumo ya kompyuta, ukija pale ofisini utapata usaidizi pia, kwa sababu wako maafisa ambao tayari wamekaa standby kuhudumia wateja wenye changamoto za namna hiyo, kwa sababu tunatambua si wote wana maarifa ya kutosha kwenye matumizi ya mifumo ya kidijitali na vifaa vya kompyuta hivi, basi wanakuja ofisini wanahudumiwa.
Yeah. Mm. Mm. Okay.
Ndio.
Kuna changamoto yoyote ile mnaopitia katika usajili wa hizo brand za wasanii?
Kwa kweli changamoto pale wanapowasilisha huwa hakuna, kwa sababu sifa pekee ili uweze kusajili ni upekee wa, kama ni logo yako ni ule upekee wake, ila sasa ukijaribu kuiga ambayo imeshasajiliwa, tutakurudisha, tutakwambia hii hapana, haina sifa.
Mm. Ndio. Mm.
Kwa hiyo jaribu kuitengeneza iendane, ipate upekee ambao utakutofautisha wewe na hii nyingine ambayo iko imesajiliwa tayari.
Mm. Okay.
Na
Kuna baadhi ya wasanii wako nje ya miji na wanatamani sana labda kujisajili BRELA. Mmewezaje kurahisisha huu mchakato wa wao kujisajili, kupata huduma kwa wepesi, kuwa sehemu ya usajili? Na unakuta ndo kama hivyo, mtu labda hana simu kubwa, changamoto zinakuwa nyingi. Kuna wasanii huko wako vijijini kabisa, lakini ni msanii tunamuona kwenye social media na ana jina kubwa, ila sasa ndo mazingira yake sio ya mjini mjini, ni ya huko vijijini.
Sasa msanii wa namna hiyo atakuwa na, kama mazingira yake hayamruhusu na hakuna usaidizi mwingine anaweza kuupata katika mazingira hayo, atakuwa hana namna zaidi ya kusafiri kuja kutufuata ofisini. Lakini akisafiri kutufuata ofisini tutamhudumia.
Mm.
Lakini pia kuna namba za simu ziko kwenye tovuti ya taasisi.
Okay.
Ukipiga simu siku zote za kazi utahudumiwa na utaelekezwa hatua kwa hatua. Kwa hiyo sio lazima yeye asafiri. Sasa kama changamoto kwake ni vifaa, hapo atakuwa hana namna zaidi ya kusafiri.
Mm. Mm.
Ila kama vifaa anavyo, anapata changamoto kwenye mfumo, akipiga simu muda wote, masaa ya kazi, kwa zile siku za kazi, atahudumiwa bila shida.